Nataka nijue watu ambao walimuua Yesu walikuwa kina nani na ilikuweje kuweje? Yaani nitaka wewe unipe majibu kama unasoma kwenye kifungo chako, mimi nataka nipewe majibu sasa.
Haya. Uelewa wako sawa sawa, swali yako ni mzuri sana, lakini kitu kimoja tena.
Sawa.
Uelewa wako utahitaji ni kujibu kama unavyotaka, lakini nitatumia Biblia nikueleze kitu, sawa eh?
Sawa.
Nataka nitumie Biblia nikueleze kitu. 10:10 Yohana fungu la 17. Sikiliza. Haya. Ndiposa Baba anipenda. Haya maneno Yesu anasema, kwa sababu nautoa uhai wangu ili niutwae tena. Yesu anasema nani anamuua? Fungu la 18, sikiliza. Hakuna mtu aniondoleaye, bali mimi nautoa mwenyewe, nami ninao uwezo wa kuutoa, ninao na uwezo wa kuutoa tena. Agizo hilo nalilipokea kwa Baba yangu. Nani aliua Yesu?
Kwa maana unaposoma Biblia inaonyesha kwamba ni Yesu mwenyewe alijitoa, tofauti na watu ambao walimuua.
Sasa ndo hicho kitu ukielewe sasa. Unaona eh? Kwa nini?
Ndio maana mimi nasikiliza unaposoma Biblia na watu wengine pia wanakusikiliza.
Zinakusomea. Kwani Yesu anasema kuna mtu anamuua?
Yaani inaonyesha kwamba alijitoa yeye mwenyewe, hakuna mtu ambaye alimuua. Lakini
Lakini swali, Yesu ni mkweli ama ni muongo?
Yesu ilionyesha kwenye njia za Yesu
Hapa mimi kidogo Leonard.
Sawa, ndio maana
Hapa umeniuliza, sikiliza basi.
sawa.
Umeniuliza swali. Mimi nimetoa andiko. Yesu anasema hakuna mtu anayeweza kuniondolea uhai. Si Yesu alisema? Mimi ninauliza sasa. Wewe unaniuliza nitajie mtu. Haya, niambie sasa mimi nitataja namna gani? Na swali, ili andiko ni la kweli ama ni la uongo? Nimetumia andiko, sijasema mimi, nimetumia andiko, ni la kweli ama ni la uongo?
Kwa kuwa muda huu ni watu wengi ambao wanasikiliza mimi na wewe.
Ni kweli, ndio maana tunajua ya kwamba tunasikia.
Sawa. Inatakiwa tuongee mimi na wewe kwa hoja. Kwa hoja ambayo nataka tuongee mimi na wewe.
Sasa kidogo kidogo Leonard, hoja unazozitaka tuzizungumuze kwa mdomo wetu ama kwa maandiko?
Naam.